Mama yolele mama, kibomango yaya.
Majuma machache baada ya kuzuka upya kwa mapigano kati ya jeshi la Kongo na waasi wa M23, mamia ya vijana kutoka makundi ya kizalendo wameonekana kuimarisha ngome zao ndani ya misitu wilayani Rutshuru, huku wakidai kuwa tayari kukabiliana na kundi hilo la waasi. Akizungumza na DW, Gilles Mulumba, afisa mkuu ambaye pia ni msemaji wa makundi ya wapiganaji wazalendo katika wilaya ya Rutshuru, amesema:
Tumeshika silaha kwa sababu tumeteswa siku nyingi. Wamoja kati yetu walizaliwa tukiuawa, wamama zetu walibakwa, waliuawa, wadada zetu waliuawa, walibakwa, baba zetu wengi kati yetu hata ni wajane, ni wamaskini, hata ni mayatima. Na kwa hiyo ilitubidi tuchukue silaha kwa ajili ya kukingia nchi yetu, sababu nchi za jirani, nchi kigeni zinapenda zigawe Kongo yetu, zinapenda zipore mali yetu na zinapora hakika, na vile vile wanapenda watufanye watumwa. Wametua siku nyingi na hatukuweza kupata msaada wowote, na ilitubidi sisi kuchukua silaha kwa ajili ya kuchunga taifa letu na kuweza kuchunga jamii na jamaa zetu.
Ni katika msitu huu ambapo wapiganaji wa kizalendo wamepiga kambi kusubiria shambulizi lolote, aidha kutoka nje ama ndani ya Kongo. Ukiwaangalia kwa umbali utadhani ni jeshi la Kongo, lakini ni vijana wazalendo wanaodai kudumisha usalama wa wananchi. Mulumba ametangaza kuwa yeye na makamanda wake wamepinga kuletwa kwa kikosi cha pamoja cha Jumuiya ya Afrika Mashariki ambacho wanadai ni njama ya kuligawanya taifa la Kongo.
Hii mkutano wa EAC, yani East African Community, ni kwamba kuna wale walozi walituloga na ambao tungali napigana nao kwa sasa, yani Uganda na Rwanda, na hapo awali Burundi ya Pierre Buyoya. Hata kama kwa sasa CNDD-FDD imepima kubadili mambo, haitushambulie, lakini wale ndio walitutesa tangu mwaka huo niliosema. Kwa kimbilia tena ili wao ndio wakuje kuleta suluhisho hapa, ni kwamba ni kukosa cha kufanya.
Vijana hao wanaomiliki silaha wameimarisha ngome zao katika baadhi ya misitu hapa wilayani Rutshuru, hali inayoongeza wasiwasi kwa raia ambao tayari wanahangaika na kufanya maisha yao kuzidi kuwa magumu. Haya yanajiri wakati huu ambapo mapigano makali yanaendelea kushuhudiwa kati ya jeshi la Kongo na kundi la waasi wa M23 waliofanikiwa kuteka mji wa Bunagana wiki moja iliyopita.